Makamu mwenyekiti wa chama cha CHADEMA Tundu Antipas Lissu na mgombea wenyekiti wa chama hicho amezungumza mambo kadhaa ambayo ameyasema yanayoleta ukakasi. Hebu sikia mwenyewe hapa.
Kuna mtu mmoja amenitafuta sana, ni mtu mkubwa sana na naomba nihifadhi jina lake.
Ndio. Sawa.
Kanitafuta sana, kanipigia simu nyingi sana. Bahati mbaya tangu nimetangaza hii habari ile siku ya tarehe 14 nimekuwa na shughuli nyingi sana.
Habari ya kugombea.
Yes, mambo ni mengi sana.
Okay. Mm.
Sasa kwa hiyo sikuona hiyo simu ikiita, sikuisikia. Lakini kapiga simu zaidi ya mara 10.
Ni namba ambayo unayo, umeisave, yani unafahamiana naye.
Ninayo, ni mtu ambaye nafahamiana naye.
Okay.
Ni mtu mkubwa sana. Mtu mkubwa sana. Mtu wa heshima sana. Sio mtu ambaye anaweza akazusha maneno.
Ni kiongozi serikalini au hutosema?
Hapana, hapana. Hapana, sio kiongozi serikalini, lakini ni mtu mkubwa sana katika nchi hii.
Mwenye heshima. Okay.
Sasa jana nikafanikiwa, nikaangalia simu yangu na simu tatu sijui. Nikakuta missed call nyingi sana za huyu baba huyu. Oh, huyu mzee atakuwa na jambo kubwa sana simu zote hizi. Kwa nikamtafuta. Mawasiliano hayakuwa mazuri sana, alikuwa safarini. Lakini finally jioni mida ya saa 10, 11 hivi tukawa tumepata mawasiliano mazuri, akanipigia. Akaniambia, bwana, nimekutafuta sana jana na nimekutafuta kukuambia tafadhali, tafadhali ongeza ulinzi. Ongeza
Ulizungumza naye kwa kawaida ama WhatsApp?
kwa WhatsApp. Kwa WhatsApp.
WhatsApp, okay.
Mawasiliano yangu huwa ni WhatsApp na Signal.
Akakwambia ongeza ulinzi.
Akaniambia ongeza ulinzi na tafadhali, tafadhali kuwa mwangalifu sana.
Kwa nini?
Akaniambia kuna mtu amenifuata huku niliko, sio mbali, na nahitaji uende kwa ndege. Kuna mtu amenipigia simu akaniambia nataka kuja huko uliko, kuna jambo nataka kuzungumza, tafadhali naomba uniruhusu nije. Akasema, mimi nikuruhusu we mtu mkubwa hivi kaka, mimi na yeye ananiambia mimi
Yeye anakwambia wewe. Wakati ulipopata nafasi ya kuzungumza naye kwenye simu, baada ya kukwambia ongeza ulinzi, akakwambia natamani.
kwenye simu Ndio ananieleza sasa kwa nini niongeze ulinzi.
Ulinzi.
Akaniambia nimefuatwa na mtu mkubwa sana serikalini, ananiambia tunaomba utusaidie kwa nafasi yako, utusaidie kwa sababu mambo ambayo watu wa humu ndani wanataka kuyafanya yatailetea hii nchi shida.
Okay.
Ni mambo mabaya ambayo watu wamekuwa wajinga, hawafikirii consequences za mambo wanayotaka kuyafanya. Unaelewa? Kwa nakuomba wewe tumia nafasi yako utusaidie, uliepushe hili. Unanipata?
Nakupata.
Kwa akamweleza kwamba hawa watu wanazungumza kumuumiza huyu jamaa, huyu mheshimiwa, na kumsingizia mwenyekiti wake, kwa sababu si unaona mvutano wao, tumuumize sisi halafu zigo tumrushie Mbowe.
Bangusilo awe Mbowe.
Ehe.
Bangusilo unamjua? Anayepangusiwa kwa mujibu wa maelezo yake.
Ehe. Ehe. Bangusilo awe Mbowe. Kwa tafadhali fanya unavyoweza hili jambo lisitokee. Kwa hiyo alichofikiria ni kunitafuta na kunifanya nini?
Kukujulisha.
Kunijulisha.
Mm.
Na nikamwambia ninaruhusiwa kulitangaza? Akaniambia kama hatua ya kwanza tafadhali endelea. Ndio maana nikarusha ile tweet.
Sasa ikanikumbusha mimi ambaye nimepitia risasi 16. Mguu wangu ndio huu na natembea na risasi mgongoni.
Ulishaumwa na nyoka wanasema.
Nilishaumwa na nyoka. Ukiona jani unaruka mara mbili.
Ndio.
Niliposhambuliwa wakati ule, mtu wa kwanza aliyelaumiwa na viongozi wa serikali, spika, waziri mkuu, nani? Mheshimiwa Mbowe. Hawa wanagombania madaraka, hawa wanagombania. Mnakumbuka maneno ya wakati ule ya wazi kabisa. Anasema waziri wa mambo ya ndani, anasema waziri wa mapolisi, wanasema viongozi wakubwa wa serikali. Mbowe, kazi ya Mbowe. Marehemu Chacha Wangwe alipata ajali akafariki. Muuaji Mbowe. Wanagombania madaraka. Hii ya mzee Ali Kibao alikamatwa hapa Tegeta hapa, akatolewa kwenye basi akauawa kwa ukatili kabisa. Mbowe na Mnyika.
Umezungumza na Mheshimiwa Mbowe baada ya taarifa hii?
Sijazungumza naye, nimetweet kama anavyo nani, lakini nitamwambia kwa sababu nani jana hatukuwasiliana. Unanifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo hatua ya kwanza niliyofanya ni hiyo, kupiga kelele ni muhimu, kwa sababu
mara ya kwanza pia ulipiga kelele.
Mara ya kwanza nilipiga kelele, waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba akasema uongo, hakuna kitu kama hicho, hiyo gari iko Arusha. Ilipita muda. Sasa haya mambo sio ya kupuuzia hata kidogo. Na mimi nadhani siwezi nikapuuzia. Yanahusu uhai wangu, yanahusu usalama wangu.
Na unaangalia aliyekupa taarifa ni mtu mnaheshimiana, sio wa kutengeneza maana.
Ni mtu mkubwa sana ambaye sio mtu hawezi akatengeneza. Hawezi akatengeneza. Kama katika viongozi wakubwa wa kidini wa nchi hii.
Unahisi kwa nini zikuwe na fikra za kukudhuru kipindi hiki ambacho wewe umetangaza kugombea nafasi nyeti kwenye chama kikubwa cha upinzani kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kumbuka, mimi sio mtu ambaye napendwa sana na watu wa aina hiyo. Nina marisasi 16 ya kuthibitisha hiyo. Sio mtu wa kupendwa sana na wao. Wakati ule nilikuwa mbunge tu.
Ndio.
Wataka kuniua nikiwa mbunge tu. Huyu mtu akiwa mwenyekiti wa chama kama anavyoomba, mjini hapa kutakalikaje?